Naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Tuko kwenye ukaguzi wa maeneo ambayo yameathirika na mvua na utekelezaji wake ambao leo tumepita eneo hili la Kigamboni, lakini tumetembelea pamoja na barabara nyingine ikiwemo barabara ya Popobawa, lakini pia barabara ya Lingenya Kwale ambayo nayo imeathirika zaidi na mvua zilizonyesha, lakini pia na eneo la Kibada Plot lote Kibada Plot namba 16 na namba 17 ambalo kwa sehemu kubwa kupitia mradi wetu wa DMDP awamu ya pili yako maeneo ambayo tutakwenda kujenga mifereji mikubwa kwa ajili ya kutoa maji. Kama ambavyo umeona eneo lote liko kwenye uwanda wa chini linahitaji kujengwa mifereji mikubwa ya kutoa maji. Kwa hiyo kupitia mradi wetu ule wa DMDP ambao tulikuwa tumeusema, ambao sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi ambaye atakuja kuanza kujenga kipande hicho cha Lingenya Kwale kilomita 3.75, lakini na hiyo mifereji ya hilo eneo hapo ambalo kama inavyoonekana hapa nyuma imekuwa na changamoto ya muda mrefu maji kutoka. Kwa hiyo kupitia mradi huo tutakwenda kuijenga mifereji hiyo. Lakini sambamba na hiyo tutakwenda kuangalia maendelezo ya ile barabara ya Kijaka Mwasonga ambayo nayo iliathiriwa vibaya na mvua, nayo tumeweza kuendelea kuifanyia matengenezo madogo madogo, lakini tunafanya maandalizi mengine ya kuisanifu kuja kuijenga kwa kiwango cha zege kwa kuzingatia umuhimu wa kiwanda kilichopo kule. Barabara ile ya Kijaka Mwasonga ina urefu wa kilomita 8.2, lakini tutaijenga kwa kiwango cha zege kwa sababu magari yote yanayopita kule ni magari makubwa ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye uchumi wetu na ujenzi wa miundombinu yetu mbalimbali, kwani kiwanda kile kinazalisha simenti. Kwa hiyo ni barabara ambayo lazima tuijenge kwa kiwango kinachostahili, lakini ili iende sambamba na barabara ambayo wenzetu TANROADS wanaitengeneza ya hapa wanaita Mwasonga Kimbiji ambao wanaitengeneza. Kwa hiyo ita branch hivyo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunakwenda kuyatembelea na kuona. Asante. Ambao tumetembea, tumekagua barabara hiyo ambayo umeiona ya Chagani Polisi kiwango cha lami ambao tumeitengeneza kwa kilomita 0.7, lakini bado kipande kingine cha kilomita 0.7 ambacho nacho tumekitangaza kwenye bajeti ya mwaka huu inaoanza mwezi wa 7, nacho tutakamilisha. Lakini pamoja na hiyo yako maeneo ya Machava, lakini polisi Pokili na maeneo mengine yanayozunguka ile eneo la Chagani Polisi, nayo tunakwenda kuyatengeneza kupitia mradi wa DMDP 2 ambayo tayari na yenyewe iko hatua ya kumpata mkandarasi. Nini tunakwenda kufanya eneo lile pale? Ni eneo ambalo huwa nalo linazingirwa na maji. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kwanza tutakaoanza kuifanya, tutafanya kazi ya uondoaji maji, alafu baadaye tutaziboresha zile barabara kwa kiwango cha lami. Manake ile ndo mji kati ile eneo lote la hiyo Chagani Polisi na Machava, ile Orasa, ni barabara zote hizi ambazo huwa zinajaa sana maji wakati wa mvua. Kwa hiyo habari njema ni kwamba tayari tuko hatua ya mwisho kabisa ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuja kujenga. Asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Rogatus Hussein Mativila, ni naibu katibu mkuu anayeshughulikia miundombinu ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama naibu katibu mkuu anayeshughulikia miundombinu, leo nimetembelea jiji la Dar es Salaam kukagua hasa miundombinu ya barabara ambayo inatekelezwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, lakini nimetembelea manispaa ya Kigamboni. Manispaa ya Kigamboni imekuwa disadvantaged kidogo, na nafikiri kwa sababu ya utofauti wake kuwa separated na ile Dar es Salaam ya kule kwa sababu ya bahari. Manispaa ya Kigamboni ina barabara zilizo chini ya TARURA zenye urefu wa kilomita 1035. Katika barabara hizo, barabara za kilomita 9 tu ndo za lami na barabara nyingine zilizobaki ni za udongo. Sasa kwa sababu ya hii connection ambayo ipo, tuna daraja la Nyerere, lakini tuna feri na bado kuna wawekezaji wengine ambao wanasikia wanataka kujenga daraja, na huku ambavyo wakazi wengi kuna kama mnavyoona Kuna wakazi ambao wamejenga majengo ya kutosha. Kwa hiyo ilikuwa lengo kuja kuona barabara huku zinavyokwenda. Nimeangalia barabara zinazoendelea kujengwa, zinazofanywa maintenance na nyingine kidogo za lami, lakini nimetembelea zaidi barabara ambazo katika mpango wetu wa awamu ya pili ya uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam Metropolitan Development Project awamu ya pili, kuna barabara ambazo zitajengwa huku za lami zinazofikia kilomita 40. Lakini sasa zimeshatangazwa package mbili ambazo kama nusu ya hiyo ni kama kilomita 20 zimeshatangazwa tayari kuwapata makandarasi. Zimeshajengwa hizo, maana yake tutakuwa na lami huku sasa angalau kilomita zaidi ya 50, angalau kwenye 50 nje ya ile 1000. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha huku, najua tutaendelea kutafuta fedha kuendelea kuboresha. Lakini kwa upande wa wananchi niseme kama mnavyoona huku Kigamboni ni sehemu ambayo iko kwa chini, iko chini na ardhi yake sehemu kubwa ni kama swamp kwa ajili ya kulima mipunga, lakini kuna viwanja vimepimwa huku na watu wamejenga makazi tu ya maana, lakini swala la mafuriko au maji halikuangaliwa sana. Sasa hii inasumbua sana namna ambavyo utaangalia nyumba hata kama hii, mtu amejenga nyumba yake gorofa nzuri, lakini hawezi kuingia, maji yamejaa hapa, na ni kwa sababu ya ardhi namna ilivyo. Kwa hiyo mimi ambacho ninashauri tu wananchi wa Kigamboni kwamba wanavyojenga makazi yao basi wasiwe tu wanaamua kujenga, watumie wataalamu kuona hata maji ya maeneo hayo yanaweza kupelekwa wapi, au hata hivyo viwanja ambavyo wanachukua, naamini vingine vinakuwa sijui kama vimepimwa au vilipimwa wakati wa kiangazi au vilipimwa tu kwa juu, inakuwa zingine vimepimwa maeneo ambayo kwa kweli yana maji hayatoki. Kuna eneo kabisa unaona mtu anamiliki kiwanja lakini ni yani bwawa bwawa kabisa, na hata namna ya kutoa yale maji slope hapo unaangalia hakuna slope za kutosha. Kwa hiyo wananchi wengi sana huko wamekuwa wakilalamika kwamba possibly haya maji yanasababishwa na barabara, lakini haya maji yapo yenyewe kwa asilia kutokana na eneo lilivyo. Kwa hiyo katika kujenga tuangalie, wawe wanaangalia utaalamu namna ya kuhakikisha kwamba anavyojenga nyumba yake maji yanaweza katoka vipi kusombwa kwenye mifereji ya kuondoa maji ya mvua ambayo inajengwa kwenye upande wa barabara.
Tulikuwa tuko tunafanya ukaguzi wa barabara ya Kijaka Mwasonga ambayo ina kilomita 8.1. Barabara hii inahudumia kiwanda chetu cha simenti pamoja na wakazi wa Kijaka lakini na Mwasonga kwa ujumla wake. Barabara hii ina changamoto nyingi hasa za ya kujaa maji, kufurika kwa maji kutokana na yenyewe kuwa eneo la chini. Kwa mvua ambazo zilikuwa zimenyesha hizi za El Nino, mara nyingi zaidi ya magari hapa yalikuwa na kwama. Kwa hiyo kuna maeneo korofi ambayo tumeweza kushughulika nayo kiasi kwamba tumeweza kuzuia ule uharibifu na sasa magari yanaweza yakapita. Lakini nini tu ambacho tumekwisha kufanya, serikali ilituagiza kufanya usanifu kwa ajili ya kuijenga barabara hii kwa kiwango cha zege kwa maana ya ukubwa wake na umuhimu wake, ambapo tumekwisha kumaliza usanifu na ambacho tunachokifanya sasa hizi tunafanya review, lakini pia ili kuomba serikali kuweza kutafutia fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii, kwani kwenye kiwanda huku ni kiwanda muhimu ambacho kinalisha maeneo mengi sana ya uzalishaji, hasa miradi mikubwa ya ujenzi. Kiwanda hiki pia tunatoa simenti hapa. Kwa hiyo kwa sasa tuko kwenye hatua ya mapitio ya usanifu wa design ambayo tumekwisha kuikamilisha. Asante.
Asante sana, nashukuru. Barabara kama alivyosema manager hii ya Kijaka Mwasonga yenye kilomita 8.1. Usanifu wake tayari upo, na kipindi cha nyuma hii ilikuwa imesanifiwa na TANROADS wakati huo kabla katika ule mgawanyo, lakini sasa hii ni ya TARURA. Ule ule usanifu ambao umeshapitiwa, basi hii barabara inategemea ijengwe na tunapendekeza ijengwe kwa kiwango cha zege la saruji. Maana kuna zege la lami, lakini kuna zege la saruji ambalo lile linaweza kudumu zaidi hasa kwenye maeneo haya yenye maji maji. Kama mnavyoona hili eneo halina tofauti na kule Popobawa. Kumejaa maji, ni maeneo ambayo yako chini na maji yanatuama. Na imesumbua sana wakati wa mvua. Malori mengi haya yanaenda kwenye kiwanda cha simenti yalishindwa kupita hapa, kwa hiyo uzalishaji wa simenti kule ukawa ni shida. Na kama mnavyojua sisi Nchi yetu ya viwanda na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari amekuwa akisisitiza sana viwanda, uzalishaji wa viwanda. Kwa hiyo inapotokea uwekezaji wa viwanda ni muhimu sana. Sasa viwanda hivi lazima viwezeshe kwa miundombinu ya barabara ndio iende kwenye uzalishaji. Barabara hizi zinaenda kwenye uzalishaji mazao na viwanda. Kwa hiyo sisi kama wizara tayari hawa wanashughulikia, sisi tunatafuta fedha. Wameshamaliza hiyo review ya design, watawasilisha kwa ajili ya fedha, na sisi tunaendelea na mipango yetu ya kupata fedha. Tayari kuna arrangement ambazo zinaendelea. Naamini mwaka wa fedha unaoanza 24 25 hii barabara itapata fedha angalau za kuanza, au tutawaruhusu watangaze tupate mkandarasi aendelee, kwa sababu fedha zile hata kama ni nyingi hazitoki mwaka mmoja, na yule anayejenga hawezi kujenga kamaliza mara moja. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili basi tunakuwa tumekamilisha. Ya gharama zake ni kama raundi bilioni 18 19 kwa barabara hii kutokana na hali yake ya kuhitaji ujenzi wa zege la saruji. Kwa hiyo hii barabara ni muhimu sana, inatakiwa ijengwe iungane na ile nyingine inayotoka Kibada Mwasonga ambayo ni ya TANROADS ambayo tumetoka pale junction naenda hivi, na iungane na hii inayoenda kiwandani, kiwanda cha simenti.